Wanadiaspora wa Kitanzania hapa nchini Oman tunatambua jinsi unavyojali masuala ya diaspora na kuyapa umuhimu wa aina yake, na hili tumeliona katika vikao mbalimbali vya wanadiaspora vinavyofanyika Zanzibar kwa ngazi ya kitaifa na kimataifa. Tunaomba kuchukua fursa hii ya kipekee kukupongezeni kwa juhudi zenu mlizozichukua wewe binafsi na kwa mashirikiano na wadau wa kisiasa, hasa vyama vya upinzani, kwa kutuliza na kupoza joto la kisiasa nyumbani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, na kuimarisha maridhiano ya kisiasa kwa kuendeleza mfumo wa serikali wa umoja wa kitaifa, yani GNU, licha ya changamoto kubwa tulizozipitia. Matumaini yetu yapo kwenu.
Kufika kwako Hussein, sote tumo furahani, kuja izuru Omani mkubwa huu ugeni. Karibuni, karibuni, muhisi mpo nyumbani, na fursa tafuteni nchi iwe kileleni.
Lakini mheshimiwa, nimekusikia ukasema vile vile mwenye ujuzi vile vile anakaribishwa. Kwa hiyo mimi ujuzi wangu nakupa wewe na Mheshimiwa Kilima, siku yoyote mtapohitajia msaada wa kufundisha wafanyakazi wenu serikalini au makampuni ya serikali kuhusu strategy na strategy execution, basi mimi niko tayari, najitolea kabisa.
Tumefanya jambo kubwa la kihistoria. Baada ya uchaguzi wa mwaka huu uliokwisha wa 2020, tuliamua kwa makusudi kwamba tukae chini tuzungumze tupate mwafaka ili tuwaunganishe watu wetu, nchi iwe moja, nchi itulie, ili tuweze kufanya biashara, tuweze kujenga uchumi. Na nafurahi kusema baada ya mazungumzo yale tuliamua kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa imetuliza nchi. Leo Zanzibar tunayozungumza ni Zanzibar tofauti na ile ambayo mlikuwa mnaisikia siku za nyuma.